Hello guys, hello, hello. So it's me, Sabrina Wangeci again. Guys, najua mmechoka kusikia it's me Sabrina Wangeci again. Najua mmechoka, but anyway, bear with me. Sawa, bear with me my people. Nina mengi, nina mengi. Guys, wale ambao ni wapya ambao watakuja leo hapa, please, I beg you, subscribe, like, comment. Niambieni kama ninavyoongea ni vibaya, kama ni vibaya hamjapenda, kama mtasikia sikia matusi kidogo hamtoyapenda, shauri zenu. Lakini mimi ndio hivyo huwa naongea, no filters. Sina filter ya mdomo kabisa, mdomo wangu hauna filter. Sawa wenzangu, mtanisamehe, lakini ndo huwa ndo hivyo, ndo nishasema, ndo nishasema, liwalo na liwe. Anyway, haya twende. Nafanya kitambi, hamwezi jua kuna nini ndani. Pengine ni chakula, pengine mavi, pengine ni mtoto, hamwezi kujua. Anyway guys, leo nataka kuongea about irresponsible men. Irresponsible men. Baby daddy issues. Nimeambiwa niongee kuhusu baby daddies. Since I have two and I'm looking forward to the third. But yeah, nimeambiwa niongee kuhusu baby daddies, so I'm going to do that. First of all, I want to talk about irresponsible men. Irresponsible men. Where do these irresponsible men start from? Men who abandon pregnancies. Ukiona mwanamume amekutia mimba na akakuacha, whether wewe uwe ni sijui tutawahitaji, maanake kuna wanawake wengine nao ni sumbua, ni sumbua. Hata kama we ni sumbua, lakini mwanamume matured mwenye mabolingo yake mawili hafai. Hata uwe sumbua vipi. Mbona babake hakumwacha mamake alipoingia yeye kwenye tumbo? Hafai, hufai kama mwanamume kumwacha mwanamke just because ni sumbua, ako na mimba, yuwa kusumbua nini, ama hujui kesho utafanya nini, ama mtoto hujampangia kitu, ama hauna pesa. That is very immature on your part as a man. Kwa sababu huwezi sema sikuwa nimempangia wakati ulipokuwa unadinyana hukujua kwamba huyu mwanamke atashika mimba, ama hukujua at least end results after sex mtu hupata mimba, ukuwa unajua kabisa. So lazima ulikuwa unajua we kama mwanamume ambao unaweza paraga mtu na umdinye, lazima uwe unajua kwamba mwisho atashikwa na mimba, atapata mimba, lazima uwe unajua. Mbona kisha uendelee ufanye tu hivyo hivyo? Umeelewa? So wanawake pia, these irresponsible men, you can see them. You can actually see an irresponsible man from the word go. You know, my guy, I love him, I'm blinded by him, by his sex, but you will know this nigga is a punk ass bitch, you know? You have to know a guy. Na si kwamba you never know them. Because kuna tu vitu mwanamume huwa anakuonyesha, lazima unajua tu, huyu mwanamume si mtu wa kumtarajia. Kwa hivyo ukishaona mwanamume tu yuko hivyo, take cautions. Unaona, tumia dawa zako. Kama ni P2, kama ni family plan, anything unaweza kutumia, umeona? Just we jua tu. Ukikuwa in a relationship ama an affair na mwanamume, ukimwona tu ako na tupanya root panya root twingi, jua hapa hapana msimamo, hana msimamo huyu mwanamume. Kwa hivyo hata usitegemee. Na ikishafanyika, ikishafanyika, just know this nigga is fucking irresponsible. Now most of them, it's not that they're irresponsible, they're broke ass niggas. That's why. Nikaniga tu ka fulani akana kitu but kalikuchizisha na sex. You never know. So guys, kitambo ifike mpaka hiyo jamaa akatae pregnancy and all that, utajua tu this nigga This nigga is a punk ass nigga which you don't have to tolerate. If it's the good sex, enjoy the good sex, honey. Wanaume ni wengi hapa nje. Kama mimi nilikuwa najiona niko na experience, but right now I'm experiencing very new things with very new person in my life. Umeona? So bado mambo ni mingi, dunia bado ni kubwa, hautamaliza dunia. Unaona? Huwezi kuimaliza dunia. Dunia itakumaliza wewe. Kuna mambo mengi sana hapa nje. Kama yeye sex yake ni poa, kuna mwingine zaidi yake. Tena unaweza pata mwingine zaidi yake na advantage kwa juu. Ako na pesa. Fucking these broke niggas, I'm not talking about ati, si kwamba nataka kuwadharau. I've been there, I've done that. But unajua, fuck a broke nigga, but just know kuna consequences which you'll have to live with. Are you prepared? Me, I wouldn't care if I'm fucking a broke nigga and nikishika mimba yake. Me, I'm used to this bullshit. I will tell you, tutafika huko kwa mababy daddies wangu, I will tell you how it happens. Anyway, sasa this same guy mwenye alikatanga mimba, baadaye unajua huwa anarudi mtoto akishazaliwa, waone mtoto sasa, kamtoi kanapigwa tu picha, kamtoi kanapelekwa tu swimming, kamevaa tu bikini ama tu speedo. Me, it happened to me, eh? I am talking about this from my experience. Unapata baba anajirudisha. Why? 'Cause sasa you've done the hard part already as a woman. Pengine you had your own guy by your side, another guy who was there for you, who was there for the pregnancy. Umesikia? Unapata sasa yule jamaa, he filled in that gap. He was there for you. He was there for the kid. Unapata this father of this kid mwenye alikata hiyo mimba ndo anajirudisha hiyo time. My friend, niliwaambia kwa ile video yangu ingine ya abortion, mutasikia Sabrina alikata mtu mashete. Mtashangaa, he, kwani Sabrina alikuwa ametumia nini? Situmiangi kitu. Situmiangi kitu kabisa. My body is very clean. Kama ni kutumia, natumia tu gut. Bas. But nitakata mtu mashete. Huwezi niachia mimi nifanye hiyo kazi yote, alafu wewe unajikujisha hapa, unajirudisha hapa. I will kill you. And I'm not lying, I'm telling you here in public. That's how crazy I can get. Anyway, kisha kuna wale ambao huwa hawakatai mimba. Mimba hawakatai. Very upright. He? Mpaka hospitali yuko hapo bampa amekushika mkono. Push! You push na wewe. Sijui nini wafanya na wewe. Kuna hao. Hao nao ni wengine. Wako tu kama mbuzi. Kama maumbwa tu. Wako. Tunajua wao ndio baba. Tunajua kabisa wao ndio baba. They have been there hata those long sleepless nights. But sasa shida ni moja. Hawasupport hawa watoto. Kivipi hawasupport hawa watoto? Child support. Unapata baba, baba ni baba, baba jina, baba birth certificate, baba, but hajawahi ku have time na yule mtoto. Wacha hata mwanzo tu usiingie mambo ya time. Hajawahi support mtoto na anything. Hata ile maternity yenye ulienda akakuwa hapo akipush na wewe, pia si yeye bado alilipa. Sawa, kama mwanamke tunakuvumilia. Si unatupatia emotional support. My friend, that emotional support, I can get it from my friends, from my family. Hey, I will have another nigga to give me that emotional support. Basi unapata mtu kama huyo mwenye kutoa emotional support, basi hajisenui, hatoi hata shilingi yake. Ye ni emotional support tu, ni kama ye ni factory wa emotional support. Hao pia wako. They are there for the kid. Kwamba they are there, ukuja wakaangalia mtoto, wakacheza na mtoto, ama upiga simu wakaongea na mtoto, abebebebebe, unapata lijamaa huko on the other side linaongea ongea na mtoto wako, but sasa hata shilingi hawatoi. Alafu wao ndio wa kwanza kucontrol. Mtoto wangu nataka afanywe hivi, afanywe hivi.
Mtoto wako ni mgani wewe? We ni best tu ya huu mtoto juu uko hapo na yeye. Si unajua how people can just be friends because you are there for the kid. We ni best yake. Mtoto wako mgani? Huyu mtoto wako unajua anakula nini? Unajua anavaa nini? Unajua akishikwa na homa usiku Calpol ya 200. Unajua hiyo 200 hutoka wapi? Hujui. Shut the fuck up, nigga. You know? Alafu kuna wale, hao ni wawili nimedescribe. Kuna wengine. Hao wengine nao ovyo child support wanatoa. Kama ni kila mwezi, venye tu mtasikizana, kama ni kila mwezi, kama ni vipi, kama ni vipi, wanatoanga. But shida ni huyo mtoto hamjui hata huyo baba. Hajawahi hata kumuona huyo baba. Mpaka siku anamuona baba anakuuliza, "Mami, who is this guy in our house?" 'Cause hajui huyo daddy. Daddy yeye ni pesa tu. That money, hiyo pesa yako si haiwezi kukua baba, haiwezi take place yako ikuwe baba. Pesa yako haiwezi kukua baba ya mtoto. Sawa, you are doing something. Katika wote, this guy is the one doing something, but still mtoto saa zingine hata video call. Mwanzo mambo ya siku hizi yameendelea, si kama kitambo hati mtu mpaka apande country bus ndo aende aone mtoto wake village. Siku hizi kuna video call, siku hizi kuna flights, kuna holidays. Mtoto hamuoni baba kabisa, lakini ako sawa. Mtoto ako na kila kitu, anasoma, anafanywa kila kitu, pesa mamake anapewa, child support inaingia sawa sawa, but huyu mtoto hajui baba yake ni nani. Anajua tu baba M-Pesa. Mtoto akiona tu kumeingia pesa anajua ni daddy, but hamjui daddy. Sijui kama mnanielewa. Kuna hao, kuna wale wengine, I am dealing with this. Kuna wale wengine baby daddy anakwambia basi nusu nusu. Nusu nusu. Mimi nimebeba mimba, mimi nimepush, nimezaa, mimi nimesimamia maternity, kila kitu. Imefika sasa siku kama mambo ya shule nini nini, cause housing nini nini, hizo ni vitu tu basic. Aya, hiyo shule pia jamani, nusu nusu, wamwambia baby mama, hai tulipe nusu nusu. Kunani nusu nusu hiyo? Basi niachie mwenyewe, nitalipa mwenyewe yote. Hiyo nusu yako ichukue ukaitie matakoni. Kunani nusu nusu hizo? Yaani unapata hao ni namba 4. Unapata mtu hata kujitahidi tu ile kidogo, angalie tu mtoto ama aseme I got this, you've been through so much. Hawa wanaume wako wapi? Waliendaga wapi? Walikufa ama walizeeka? Ndio hawa sasa wanakuwa mababa zetu, mababu zetu. Lakini hawa vijana wa sahii useless, useless. So my girls, chanukeni. Mnanisikia hapa? I am ranting, I am ranting. I have the experience. You will say she's crazy, sijui hutumia nini. By the way, I want to clarify this thing. Hata nikiongea Kiswahili, nikiongea Kibajuni, nikifanya nini, nikifanya nini, I don't use anything that gets me high. Sijui kama mwanaelewa. Hata sigara niliacha. Sigara siku hizi ni occasional, siku nikikula gut. That's it. Kwa hivyo mimi nikiongea, mi huongea hivyo. You guys better ask the people that know me. I normally talk. Nikitaka kuenjoy mtu nitamuenjoy, nikitaka kutukana mtu nitamtukana. That's me, that's who I've always been. Na if you guys, you can go to my Facebook, muangalie video zangu za kitambo. I used to do these videos back in 20, was it 2015 ama 2016? I used to do these videos where I used to talk about real things happening.
Me, I talk about shit that's really happening. I don't want to fucking cut shit. I don't want to fucking sugarcoat shit. I will be telling it how it is. That is why my YouTube channel iko na restrictions. Kama you are younger than 18, you cannot watch my videos. That is why. Umenelewa? So, after hawa mababy daddy wote nimewataja wangapi? Wanne. Walikuwa ni wanne au wanne? After ushalea mtoto wako, ashakuwa mkubwa, Mungu amemjalia, amesoma, amepata kazi, amefanikiwa, unapata mwanamume linajirudisha. Ati mimi ni babako. Ama unapata litoto linakuuliza, ma, babangu ni nani? Babako ni nani? Wewe ushawahi kumwona babako hapa hata siku moja? Haya, mwanzo mtoto wewe, kabla hujatoka kwenda kumtafuta babako, ngoja nikuandikie hesabu yangu yote, unilipe hiyo hesabu yangu, kisha ukamtafute babako, kisha ukae huko huko kwa babako. Miaka yote hiyo hujamwona babako hapa, humjui babako, hakujui kitu, hakujui miguu. Leo nkuwa una kinyee sana wewe, wataka kumtafuta babako. Haya, tumalizane. It was good doing pleasure with you. It was good doing pleasure with you, mama yangu. Ha! Hey, chezea chai wewe. It was a pleasure doing business with you. Pay me back from the 9 months you were in my stomach and then go and look for that useless father like you. Huyo babako useless kama wewe tu. Aya, uende ukamtafute, but first of all tumalize tu hii business deal, tufunge na uende kama umeenda umeendanga, cause hatubembelezani. Hautakuja ati saa hiyo nimezeeka, nimekaa nimelea mtoto ama nimelea watoto hiyo miaka yote for a kid to come and give me that bullshit. I make the rules. Ama ungoje wakati ushatoka kwa nyumba yangu, uko na kwako, uko na kazi yako, do whatever the fuck you want to do. But si ati uko kwangu unakuja unaniambia mimi nataka kumtafuta babangu. Hey, that useless man who never gave you a shilling. I am not bitter. By the way, I am not bitter. Kuna mambo mengine tuachie wazungu, mambo mengine sio yetu. Sijui kama wanaelewa. Kisha ndo pale wamama wanaambiwa, oh, wamama wana control watoto wao, sijui nini nini. A good example, huyu mamake Diamond. That woman gets too much shit. You know, she doesn't deserve that. Amemlea yule umbwa peke yake. Sahii amekuwa mtu, ndio baba amejitokeza, ndio malaya wote dunia nzima malaya wamtaka yeye. Alipokuwa hana kitu, domo likiwa lichafu, domo linkauka mpaka lilikuwa na matemate huku akimbambagala, mbona alikuwa hamumtaki? Alikuwa na mamake. Hivi sasa Mungu wa kila mtu yuwamtaka bibi, na amuelewa yule mwanamke shida zake, na mwelewa anayopitia. Siku mwanamke utazaa mtoto wa kiume, umlee peke yako, ujue shida zake, ujue ni mara ngapi ametry kujiua ama kujifanya anything. Unajua watoto wa kiume hupitia mambo mingi sana kuliko watoto wa kike. Hapo ndo utamsikilia mtoto wako uchungu, aje baba, aje bibi. My friend, I will always be the queen. Nyie mnakuja kuoleka tu, nyie ni handmaids, mupo. Controller ndio mimi. Habari ndio hiyo. I really get that woman. By the way, she gets too much shit, but she was a single mother who raised up that kid. Ndio maana yule anamheshimu, anamsikiza mamake. Tekesha. Ha, radhi ziko kwenye miguu ya mama, miguu ya mama. Huyo baba baadaye, baba alipoamua kuwaacha mkiteseka, mkizunguka mabarabarani huko, mkifanya nini, mkifanya nini, alikuwa yuko wapi? Saa hii mtoto ankuwa mtu sasa, ndo kila mtu ankuwa yamtaka. Why I'm still protecting my kid mpaka hata awe babu, hata awe baba, na mprotect mpaka kwa watoto wake pia. Wanijua wanisikii.
Ha, hii, naona mtakuwa mkiniongelea. Mtakuwa mkiniongelea. Mwanzo that woman hata she's so good. Mimi niletewe madota in law vinyangarika. Ha, mifagio ishafagia kila mahali, niletewe mimi. My friend, itakuwa twajuana manake. Na kutoa nduki. Wajua nduki? Natoa mtu nduki mimi. Sina mchezo. Kutoa nduki nikikupata na kupiga. Alafu na mtoto wangu namuingiza ndani ya nyumba nampiga hata kama ni baba mzima. Anyway. So, story ya wanaume kurudi baada ya ushafanya kazi yote, pia usikubali. Kwani wewe mpumbavu? Anyway, sasa I want to talk about baby daddies. Rule number 1. Me, I have 2 baby daddies. Yeah? Tunaheshimiana. Yeah, I've had incidents with one of my baby daddies zenye ilikuwa tunakorofishana mpaka tunagongana, mpaka navunja vitu, navunja gari and all that shit, but that's behind us. 'Cause you know why? 'Cause ile time I was pregnant, unajua nilivumilia mengi sana kutoka kwake. Mpaka nilipozaa, this guy just wanted to show me shit. Na hiyo time alikuwa haja support anything with the kid. So kuna siku tu akili ikaruka like, pale ilikuwa na nyamaza, vituko vote na nyamaza, but I was heavily pregnant. Mimba lilikuwa likubwa, siwezi kureact, unajua, najifikiria mimi na najifikiria mtoto yuko kwa tumbo. Kuna kupiga na kupigwa, unajua. Nilipoweka tu mzigo chini, my friend. Hey. Nilipoweka tu mzigo chini, nikasema enough is enough, lazima heshima irudi. Kama stori za kutakana ni stori zingine, but heshima lazima irudi. Mtu wewe mwanzo hata hujanisaidia lolote, hujanisaidia hata mambo ya maternity lolote. Kisha sasa unaniletea wazimu. Na nashukuru mpaka kesho saa hii tunaheshimiana. Na hizi grudge zote si kwamba ati ilikuwa ni grudge ati sijui mambo ya mwanamke ama mwanamume. No, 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 no. I was looking for sababu saa ingine tu ni react 'cause I was bitter. Siwadanganyi, I was bitter 'cause alinionyesha ujinga mwingi sana when I was pregnant. So I was bitter. My other baby daddy were very cool. Like, we were very, very cool. We were good friends, you know? Alafu chenye sana sana tunaongea, hata watuongee stories za mtoto 'cause everything is sorted. Like, ndo hivyo umesha sort your half, aya, jipange. Why are we talking? For what? We are friends, we want to meet, we meet. Introduces me to his friends, I introduce him to my friends. Unajua, we hang out like normal people, very civilized. Ask me how that comes about. That comes about once you keep it strictly no sex. Mkitaka kuheshimiana na hawa mababy daddy, baby mama, achaneni kudinyana. Unajua once mumezaana, kama mumeamua to call it quits, mkishazaana call it quits from the word go. Ile kichwa ya mtoto tu ikitoka hapa chini, kama it's quits, it's quits. Kila mtu ashike njia yake. Anaweza kuja kwa nyumba angalie mtoto, but wewe na nyege zako jitulize kama mwanamke. 'Cause once utaanza kujilegeza legeza, mwanze kudinyana, that is it. Ndo hapo kuna kuwaga na sijui baby mama drama, unasikia ma baby mama wako na drama. Me, I have drama. For the people who know me, know me. Me, I have drama. Yangu ukuwa ni world war, hata si drama. Yangu ukuwa world war.
Siku nafanya drama lazima niletewe OB. But hizo story tuliacha huko. 'Cause I think ingekuwa niko na hiyo kudinyana dinyana na mababy daddies wangu, mungekuwa mnanihurumia. Maanake ningekuwa mwendazimu. Kwa sababu unajua pale pale pana feelings, pale pale pana pains, pana good feelings na bad feelings. Unajua baby daddy, baby mama huwa ni mixed emotions. Hawezi sema ati I'm in love with my baby mama, I'm in love with my baby daddy. No, you're not. Those are mixed emotions. If he's not your husband who you are living with in the same house na umemzalia, I think mnajua baby mama ni nini na baby daddy. I think mnajua difference. So kuna difference kubwa sana. Baby mama, baby daddy ni different na yule bwanako hapa mtazaa naye, mko kwa nyumba mnaishi pamoja, mumeoana, very different. Baby mami, baby mama, baby daddy, different thing. Kwa sababu umemzalia huyu mtu, mushaachana tayari. Lakini sasa venye umemzalia, unataka kale katoto kakue sababu ya wewe kumrudisha tena bwana kwa nyumba, ama wewe tena kuanza kuchovya asali kwa yule mwanamke mwenye amekuzalia. You want to use that kid kwa sababu saa hii unajua yule mtoto ndo soft spot ya yule mama. So unajifanya unapenda yule mtoto excess ili tu you get back to those pants, ili urudi tu uvue zile suruali. Hapo ndo mnajikoroga vibaya sana, ndo unasikia sijui kulikuwa na baby mama drama sijui wapi kwa club gani, sijui mpaka watu wamepigana. It doesn't have to get to that, because it's like fucking exes. It's the same thing, but this is bigger than fucking exes. Because with exes hamuna attachment, there is no strings there. But with being a baby mama ama baby daddy, there are strings there. There is this kid there. There is emotions going back and forth. Unafikiria tu, hey, sasa leo baby daddy amekuja kwa nyumba, amemwangalia mtoto, tumedinyana, ametoka. Ameenda wapi? Is he back in my life? Is he not back in my life? Is he fucking someone else? Kidogo kidogo unasikia tu mtu amepata nini huko. Close that door please. Close that door please. Unasikia tu mtu huko nje amepata baby mama mwingine, ametia dem mwingine mimba. Unajua? Sorry, that's my baby. Unasikia? So unapata tu, yani you are confused, mixed emotions. Wewe kama mwanamume, baby mama umeenda kuangalia mtoto, baby mama hapa amevaa kalingerie sijui na kanini kasi through, amekuseduce, umerudi umechovya. Kesho unampata sasa baby mama ako na kasponsor kake kamzee kake fulani ama kaboi kake fulani, munaanza kuzushiana, eh? Mbona jana ulinipatia, leo nakuona na mwanamume? Wakati wewe kama jamaa, kama baby daddy tayari you have your own life. Uko na maisha yako, si kwamba wewe hauna maisha yako. But sasa unafikiria, I've been used. Amenitumia huyu mwanamke, umeona? So lazima you have boundaries. Me, I am very civilized with my easy drama zenye nilikuwa nawaambia with my baby daddy, my second baby daddy, ni drama zenye tulifanya after tu nizae. That's it. After that, we've been so civilized. We can meet out in a club, tuongee. He can see me with my bae. Na tunakaa, tunaongea, tunajadiliana about the kid. Yani, it's so civilized. He's basically family right now, you know. Nifungie hiyo mlango, please. Viv. Viv. Baba. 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 Come and close this door. You know? So, guys, we need boundaries. Boundaries are very important. Close that door kwa nguvu.
Good boy. So guys, boundaries ni very important. Ukijijua uko in that situation, just cut it off. You want to be a baby mama, go ahead, be a baby mama with dignity. Make a nigga respect you. You know, they've got to respect you one way or another. Because you're not to blame here. He's to blame too, but si wao wenye kubeba stretch marks after kuzaa. So baby mama ndo kuwa blame every day. So the best thing is cut ties. Si kwamba cut ties sasa umnyime hata baby daddy kukuja kuangalia mtoto ama anything. No. Cut ties. No more feelings, no more sex, no more nothing. You and baby mama and baby daddy ndio hivyo. Imetoka, imetoka, imeisha, imeisha. No more going back to that shit. You know? That is the only thing. Once you put up that boundary, that wall, unaweka hiyo boundary, unaweka hiyo wall, unaweka mtoto juu ya hiyo wall. Huyu akitaka naangalia mtoto na juu ya wall, mtoto na juu ya wall. But once mutaingiliana tu hivi, there is no more respect. Hamutaheshimiana tena. Mixed emotions will be flying around like fireworks. I'm telling you. Mutashangaa. So guys, that's what I have to say about it. And I don't know what you guys think, but naomba muniambie what you guys think. You know, niambieni what you think, what you feel like. Do you think nimeongea makosa ama tell me the types of men, because I have to talk about men. Alafu women pia nitakuja kwenu. I will come back to you girls. Msijali, I have so much to say. Niko na mambo mingi sana ya kuongea, but nataka mniambie. Mwanzo history ya baby daddy hii nimeulizwa sana. Me, I am very civilized with my baby daddies, trust me. We are one big happy family. Na madem zao wananijua, kama ni magirlfriend zao, kama ni mabibi zao wananijua, wao wanamjua bei. We normally hang out at times. So we is good. We is one happy big family. So guys, you tell me about it. Tell me what you feel. Comment below, like, subscribe, share my video. I love you guys so much. And by the way, I'm drinking green tea. That's all I normally do. Because najua mtaniuliza, hey, kikombe kisharudi. Yeah, I'm kind of addicted to the tea. Kind of addicted. So yeah, thank you guys. I love you guys.